TOPLEVELTZ kwa mara nyingine tena in town. Sasa leo tuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea ambalo litazungumzwa hapa ndani ya TOPLEVELTZ, tukiwa na brother ambaye ana vitu vingi sana vya kuambia Watanzania na ana vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika Tanzania. Kuna vitu vingi sana atafunguka kwa bro, inakuwaje?
Mambo poa, niambie.
Poa kama kawaida.
Bomba kabisa, niambie.
Fresh. Dai bwana, imekuwa ni wakati ambao kukupata ilihitajika tutoe jasho kidogo.
Kwa hiyo umenitafuta hamjanipata. Sipatikani kiurahisi kama unavyofikiria kwa sababu na majukumu mengine. Alafu isitoshe sasa hivi tunakaa nyumbani kwa sababu ya hili janga la taifa la huu ugonjwa. Tunakaa nyumbani, tuna chill, tuna familia. Si unajua zile hivyo. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi ukinipigia simu nakwambia sipo, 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 nakuwa nipo home. Yes.
Yeah. Kitu gani ambacho Ariston anapenda kukifanya hasa akiwa home?
Mimi nikiwepo nyumbani napenda kucheza na wanangu. Kwa hiyo wanangu ni furaha yangu sana. Mwanangu, mke wangu, nikikaa nyumbani hivyo tunacheza wote hivyo. Tunajaribu kukagua garden imekaa vizuri, kitu gani kinazingua, nilete fundi, vitu kama hivyo. Ndio napenda hivyo. Na nikikaa nyumbani na enjoy kweli sana sana sana. Kutafuta hela penyewe mazoezi. Kutafuta hela penyewe mazoezi tofauti na kwenda gym. Yes. So unaona mwenyewe body yangu iko fit.
Ndio.
Sina kitambi, slim fit. So unaona mwenyewe niko fit.
Fiti kabisa. Kwa upande wako kama brother ambaye unaaminika sana Tanzania unapoongea vitu vyako, unaweza ukatazama vipi swala hili la MZEE YUSUPH?
Mimi sijalipokea vibaya, nimelipokea vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni shabiki yake.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa muziki wa Harmonize balaa. Yaani ukisikia nimeweka taarabu kwenye mchuma lazima ujue nasikiza taarabu ya MZEE YUSUPH. MZEE YUSUPH mimi mwenyewe ni shabiki yake. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi. Lakini sijajua kilichofanya kule alipokuwepo, amestaki nini mpaka kurudi kwenye game. Sijui kwenye kurudi kuna mambo mengi. Umefulia, umeona mambo hayaendi, akaunti haisomi, acha tena nirudi huku nipate dagaa za watoto, huwezi jua. Labda ameona mbona labda mashabiki zangu wamenimisi, acha niwaletee tena muziki mzuri. Ujue kimya kingi kina kishindo. Labda pale alipokuwa anakaa, huwezi jua alikuwa yuko studio anatunga nyimbo zake, hatuwezi jua. Anakuja na surprise na yule jamaa huwa bahatishi. Nyimbo za MZEE YUSUPH ni nyimbo nzuri sana. Kuna nyimbo yake aramba aramba wa aramba tena. Wewe.
Hatari sana.
Acha kabisa.
Sasa maswali mengi sana yanakuja sasa kwa hata kuna baadhi ya waumini wanachukulia kama kitu cha yani kitu ambacho amefanya kuwa ni kitu ambacho cha tofauti sana, kwa sababu alienda kuhiji. Unajua wenyewe wanasema kuwa Waislamu ukienda kuhiji ni maana yake hivi vitu vingine huwezi kuvirudia tena. Kwa hiyo unahisi kuwa kitu gani ambacho kitampelekea MZEE YUSUPH sasa hivi na kule kwenye upande wa imani yake?
Ajaribu chochote. Ajaribu chochote kwa sababu nishakwambia hauwezi jua labda nani yeye MZEE YUSUPH kamisi nini au mashabiki zake wamemisi vipi, ndio maana amerudi kwenye game. Mimi naona kama mpaka hapo ajaribu chochote. Ajaribu chochote. Hebu tujaribu kusubiri tuone atatuletea nini. Muziki gani ataingia nao mjini. Kwa sababu mpaka tena urudi mjini si rahisi bro. Mpaka uje mjini watu wakupokea kama umerudi mjini. Inatakiwa utumie nguvu.
Watu wanasema kuwa eti njaa imemzidia, kwa life sasa hivi ni gumu, ameona arudi tena.
Kwa njaa siwezi kuliongelea 100% kwa sababu akaunti yake sijui, sijui vitega uchumi vyake alivyokuwa amechuma kipindi alichokuwa anafanya muziki sivijui. Ye masuala ya njaa yeye ndo anayejua. Kwa hiyo kwenye kurudi kwake hatuwezi jua kitu gani kimemsibu. Yeye mwenyewe ndo anayejua mwenyewe, my bro.
Kuna picha ambazo zinaenea sana kwenye mitandao ya kijamii wakimpiga akiwa amesimama mbele za watu akiwa amevaa ndala zimechoka kabisa MZEE YUSUPH. Zile picha wewe unadhani utakuwa unakumbana nazo kwenye mitandao ya kijamii?
Yule si Muislamu, kwani kuvaa ndala na kanzu si vitu vya kawaida?
Ni kawaida, lakini
Yule ni Muislamu, kwani akaenda kuswali lazima awe apige kitu kinaitwa ndala? Ni kitu cha kawaida tu, watu wasitafute kufanya vitu vidogo vifanye yawe makubwa. Ni vitu vya kawaida sana.
Lakini watu wakimpiga wanaonekana vumbi kabisa, yani miguu nani.
Bro, usijua labda wameedit. Wabongo wanaweza vitu vyote. Kuedit hata uso wako unaweza kuchukua kuweka inakuwa sura, yani wanaweza labda wamemedit brother wa watu hivyo, lakini mimi nahisi tujaribu kusubiri tuone atakuja na ngoma ipi, tutaipokea vipi. Je, ngoma zake zitakuwepo tena, zitakuwa kali kama za zamani? Je, mimi naendelea kuwa kwa sababu kama kiboronga sitakuwa shabiki wake. Lakini mimi ni shabiki wake toka enzi hizo, mimi ni shabiki wa ule jamaa. Shabiki kweli.
Unahisi ukimya wa MZEE YUSUPH kwenye mziki wa taarabu ndio ilipelekea mziki wa taarabu wa Tanzania kupotea?
Jamaa na nguvu. Toka amestaafu ule muziki wa taarabu, yani sikuwa nausikia tena mimi. Sikuwa na, lakini hivyo alivyorudi atauboost. Ndio mwenye muziki wake ule taarabu. Tukizungumzia taarabu moja kwa moja unamuona Mzee Yusuf huyu hapa.
Kwa hiyo Mzee Yusufu, unataka kusema kuwa mziki wa taarabu baada ya kutangaza kurudi upya ni kwamba mziki wa taarabu unarudi upya kwenye game ya mziki wa taarabu Tanzania.
Lazima urudi mpya.
Mmoja kati ya watu ambao wanamkubali Mzee Yusuf ni Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani hapo ambacho kinakutokea ukiwa wote watu wawili ambao unawakubali, Simba na Mzee Yusuf?
Moto unawaka, moto unawaka.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ ni kwamba Mzee Yusuf ndio hivyo brother, anakuambia ni mtu ambaye anamwamini sana katika mziki wa taarabu Tanzania, na ni mtu ambaye anamkubali sana na anaamini kuwa mziki wa taarabu unaenda kusimama tena kama zamani.
Na huwa hata kwenye simu yangu huwa na nyimbo zake sizikosi.
Yeah.
Utanitia doa inaitwa hiyo. Achana naye.
Bro sote bwana, mimi kitu chingine na kwamba tuende kwa huyu jamaa bwana, unamuita Zedianto.
Kafanyaje?
Nadhani unakuwa unampata huyu mdogo wako bwana.
Huyu mwenye yupo na Wastara.
Yuko na Wastara bwana.
Wamefanyaje tena? Nimeona siku ile ya Harmonize, yani wameenda kama kapo, yani wameenda kama mke na mume.
Bwana kama kapo bwana.
Maswala ya mahusiano haya hasa ya wasanii, huwezi jua wametengeneza nini walipokuwepo chumbani, tutoke vipi? Labda mmoja alikuwa tayari amezima kwenye game, yani mjini tena hayupo, nataka arudishwe mjini. Huwezi jua, kuna mambo mengi. Wanaweza, yani watu wanaweza kaishi nyumba moja lakini walali chumba kimoja, huwezi jua yale mahusiano yako strong kweli, ni really, ni mahusiano ya ukweli, kwa sababu Wastara mwenyewe mimi namheshimu kama my sister.
Ndio.
Yule jamaa mwenyewe hivyo, wote nawaheshimu, lakini huwezi jua anakuja kimjini kivipi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuongelea sana, wanaojua zaidi ni wao.
Yeah. Yeah.
Na kama wamefanya kama move, baadaye itakuja kwa kosi huko mbeleni, kwa sababu wanachokifanya vinabaki, story inabaki kwenye online.
Yeah. Ndio. Yeah, lakini inasemekana kuwa Zedianto eti amemwacha mke wake ambaye amezaa naye watoto watatu na amefunga ndoa kwa sababu ya Wastara.
Kwani yeye ashafunga ndoa na Wastara?
Hajafunga ndoa na Wastara ila amemwacha mke wake.
Huwezi jua labda wametengeneza bro. Huwezi jua labda wametengeneza. Mimi huwa sipendi kuamini vitu haraka haraka. Ndio maana amefunga. Tusubiri wafunge ndoa. Kama kweli wafunge ndoa, tuone wamefunga ndoa. Sijui unaelewa. Tushuhudie wamefunga ndoa, tuta confirm kama wameachana na nani? Na mke wake. Lakini sasa hivi tusiconfirm, wao watu wasiconfirm kama wameachana. Huwezi jua wanatengeneza. Baba, kila mtu anatafuta njia yake mbadala, harudi vipi mjini? Mjini huku kurudi watu warudi kivi hivi.
Ni shida. Lakini picha zinaonekana kwa mitandao ya Instagram, mitandao tofauti tofauti, wakiwa na posti mabusu kama yote. Kama vile juzi kwa Konde Boy, kama hivyo waliingia kama kapo. Lakini chengine ni kwamba imefikia mpaka Wastara anatukana watu ambao wana nani Zedianto kutokana, anasema kuwa ni mtu ambaye sasa hivi anataka kufunga ndoa kabisa. Unaweza ukazungumzaje kitu hichi?
Labda kwenye kutukana watu wanakuwa wamepanic kwa sababu labda wewe amemchukua yule jamaa kama mshikaji wake, na mtu anapotukana rafiki yake lazima utapanic, utatukana. Lakini kwenye masuala ya mahusiano kama kweli wanafunga ndoa, wako serious.
Yeah.
Kwani yule jamaa ni Muislamu?
Muislamu.
Kama ni Muislamu anaruhusiwa kuwa na wawili watatu, lakini mimi ARISTOTE ndio nishaweka nukta. Siwezi kuoa tena kesho kesho kutwa.
Ndio.
Hata hapa kutokea malaika hapa haiwezekani, kwa sababu nimeoa nimemaliza. Hakika kama ni Muislamu dini inamruhusu, anaweza kaongeza mke wawili, watatu, wanne, inategemea na kipato chake. Kama atakuwa Mario kwa Wastara ni yeye sasa.
Wanasema eti Wastara ni bibi, Zedianto bado kijana mdogo. Kama Zedianto amepotea hivi.
Hamna, mapenzi hayachagui, mapenzi hayachagui.
Yeah.
Watu wakielewana tu, maswala ya age sijui miaka wa mapenzi huwa hayachagui bro. Hata wewe kesho kesho kutwa ukutana na mbonge la mama hapo, kama amekupenda na wewe umempenda, mnaendelea kuenjoy tu bro.
Yeah.
Yani mnakula bata, mapenzi hayachagui.
Mnakula bata.
Ni huku kwetu tu Tanzania ndio maana unasikia sijui yule umri wake mkubwa hivyo, lakini mapenzi hayachagui. Mimi nawatakia, mimi najaribu kuangalia tu mwisho itakuwaje.
Lakini usikii kwamba Zedianto ametelekeza watoto kwa sababu ya Wastara. Hizi story hujazipata?
Kwani watoto wake ni machokora? Kuna mtu ashampiga picha mwanaye yuko barabarani na aniombaomba. Huwezi jua bro. Labda anaondoka lakini watu wanapata huduma kama kawaida. Sitaki kuwaponda au sitaki kuongelea vibaya chochote kwa sababu background ya nyuma sijui au sijaona chochote kinachopostiwa kwenye mtandao kibaya kuhusu familia, kuhusu watoto. Sijaona mimi. Mimi naona tu si okay. Yes.
Wengine wanasema binti kiziwi baada ya kurudi ndo kama amechochea ile figisu figisu ili la Wastara, kwa sababu binti kiziwi ni mtu ambaye alipata matatizo na ni mtu ambaye aliwahi kuwa mke wa Zedianto miaka ya nyuma, ila walikuja wakaachana. Lakini baada ya kumweka kwenye video yake mpya, wimbo mpya wa Zedianto, ni kwamba Wastara kama akastuka hivi, inakuwaje mdada kama amekuja kuniibia hivi mali yangu?
Sio kustuka, inatakiwa muwe mnajiongeza, msio mnaficha vitu. Yule kaamua kuja mjini.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa alikuwa amepotea kabisa kwenye game, alikuwa asikiki kabisa.
Yeah.
Alikuwa yani hapo ni kama chance tena imekuja, yani ndio yani wanajaribu kuangalia watamrudisha vipi mjini. Kwa hiyo Wastara anajaribu kumpiga starter, nimpeleke vipi mjini? Binti Kiziwi anaangalia tumpeleke vipi huyu mtu mjini?
Yeah.
Baba mjini huendi hivi hivi baba.
Ndio.
Lazima pawepo kitu kitachokufanya nini? Kitachokupeleka mjini. Kwa hiyo ndio hivyo wanajaribu kumleta mjini, lakini mjini bado hajampokea bado.
Bado.
Hajapokelewa mjini bado.
Kwa hiyo ARISTOTE, tuna kitu gani cha kukiongea kwa Zedianto na dada yetu Wastara?
Mbinu aliyotumia ya demu ili ampeleke mjini inaweza ikawa nzuri au mbaya. Ina uzuri wake, anaweza akapelekwa mjini sawa, na watu wanampokea karudi tena mjini, lakini kwenye faili yake background iko mbeleni inakuwa tayari ishamchafua kwenye maisha yake, kwa sababu hiyo vitu bado tuna watoto wanakuwa, unakuja kuangalia baba alifanyaga skendo hii, baba amefanya skendo hii, mwisho wa siku watu wataamini kama labda amefanya hivyo kwa sababu ya aende mjini au mambo yake yaende au ustaa ubaki tena hapo. Sijui unanielewa. Kuna vitu tu tunaangalia effect, tu tunaangalia effect inakuaje huko mbeleni.
Nakuelewa.
Sio tunaangalia tu leo, tuangalie na kesho kuna nini. Kwa hiyo ndio maana unamkuta ARISTOTE hanaga skendo.
Ndio.
Ukikaa umuulize skendo ya ARISTOTE huwezi kuipata. Mimi ni naheshimu mke wangu, naheshimu ndoa yangu, naheshimu familia. Huwezi kukuta skendo yoyote. Kwa kuogopa kesho, kwa kuhofia kesho, kesho kutwa pasitokee chochote. Hata wanangu wanapokuja kuwa wakubwa wasijue kabisa baba yao mzee wa vikao alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya yes, haipendezi.
Hivi mbona nani baby mama wetu, yani mashemeji yetu, upende kumweka mbele ya kamera kama hivi?
Hamna, mke wangu not star. Mke wangu ni wife material. Yeye yuko kwa ajili ya kulea na kunilea mimi niendelee ku yes.
Ng'aa na kutikisa in town.
Unaelewa, ndio hivyo, ndio hivyo.
Mimi nataka wape neno moja la mwisho.
Jamani, mimi naomba kuambiaje kwanza, ARISTOTE mzee wa vikao, nywele zangu mimi Mtanzania wa kawaida anaweza kununua, mtu yote anaweza kununua kwa sababu ni price tofauti.
Ndio.
Saluni sasa hivi hata price nimeshusha bei kidogo kulingana na kiuchumi sasa hivi mambo sio kulingana na watu wanakaa sana manyumbani hawafanyi kazi. Waje saluni kwangu nitawapokea, nitawahudumia vizuri hivyo. Na sasa hivi nimetoa t-shirt kabisa.
Ndio. Ndio.
Kuna t-shirt, yani kama ni timu ARISTOTE damu damu lazima zina rangi tofauti tofauti, unapata logo ya ARISTOTE, brand ya ARISTOTE, lazima unaivaa. Yani kwa 20,000 tu unatumia logo yangu, unanisupport, tuendelea kusapotiana, maisha yanafanya nini?
Ndio. Yanaenda.
Yanaendelea.
Ndio. Mambo yanakwenda mjini. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, ilikuwa ni exclusive interview na brother ARISTOTE, brother ambaye amefunguka vitu vingi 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 sana ambavyo vinahusu mambo mengi sana kuhusu mastaa wetu wa Bongo Tanzania. Ni brother ambaye ana bombo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu kikubwa ni kwamba nenda pale kwenye ukurasa wa Instagram wa ARISTOTE, nenda pale kamfollow. Mradi uweze kupata vitu vingi vingi sana kutoka kwake. Sasa chengine ni kwamba katika channel yako ya kijanja hii, kitu cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, kisha weka ujumbe mfupi. Alafu pia ni muhimu sana kutufuata kwenye kurasa zetu za Instagram Top Level Tz. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi the Don. Thank you.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.